Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa, na ukumbuke kwamba basi hao wote ni wanabunge wenye namba wako na maoni mbalimbali. Niko na coordinator katika Bunge la Mwananchi Chokaa, vile vile niko na speaker na deputy speaker kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa. Hapa niko na speaker kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa, hapa niko na member na vile vile niko na member katika Bunge la Mwananchi Chokaa. Bila shaka basi members, ningependa nikawakaribishe katika Bunge la Mwananchi kwa siku ya leo. Jinsi ambavyo mnajua katika taifa letu la Kenya, katika siasa za mwaka 2027 tuko na viongozi wengi wanaogombea viti mbalimbali kutoka kaunti ya Nairobi. Kwa mfano, katika upande wa ugavana, sijui nyinyi wakaaji wa Nairobi mko na maoni gani? Mngependelea nani akaweze kuwa gavana katika kaunti ya Nairobi? Ningependa nianze na bwana spika pale, kisha baadaye basi nitapea mwingine nafasi. Tuanze na hapa. Bila shaka basi wacha tuanze na memba hapa, ajitambulishe kwa jina kwanza kabisa, kisha tuendelee.
Sawa. Pawa na bunge.
Power.
Kwa majina naitwa Joseph Mkoshi, mkazi wa Chokaa, memba wa bunge la Chokaa. Mimi kwa maoni yangu, mimi na support Babu for governor. Niko na sababu zangu ambazo zinafanya na support Babu for governor. Kwa sababu hii uongozi ambayo tunasema wa Nairobi inataka kiongozi. Na kila mtu akikuja akitafuta kiti yake ya kuwa kiongozi, ako na manifesto ambayo anapatia wananchi. Mwananchi akishamwelewa manifesto yake, anasema atafanya nini, ndiposa atoe kura yake aende ampigie kura. Kwa mfano, nataka mkumbuke, miezi hata haijapita miwili wakati tumekuwa na mafuriko hapa Nairobi. Maji imefurika kila mahali. Hizo ndo sababu tunasema kuwa tunataka kiongozi ambaye anaweza jua tutaweka wapi drainage. Tunataka kiongozi ambaye anaweza jua huyu mwananchi atapata kazi namna gani. Nikiendelea kusema kuwa hapa Nairobi iko na kazi mingi sana, iko na industry mingi sana, lakini tumebaki nyuma kama vijana ambao wameenda shule, vijana wengine wameenda shule wanakosa ajira kwa sababu hawana sauti. Lakini kama hii bunge inaweza ongelea vijana, tuangalie au wananchi ambao wanaweza, wale viongozi ambao wanaweza saidia au vijana ambao wamesoma, na wachague kiongozi ambaye anaweza tusaidia. Mimi nikiendelea nasema hivi, kwa sababu nataka Babu akuwe governor. Kitu ya kwanza, si ati kwa sababu Babu ni mzuri, si ati kwa sababu yule ambaye anaserve kuwa governor wetu ni mzuri ama ni mbaya, lakini niko na sababu zangu. Ya kwanza, representation. Watu wa Nairobi wanataka mtu ambaye ataona kila mahali. Kama hapa Chokaa, kiongozi anafika ajue shida ya mwananchi wa Chokaa ni gani. Kama ni Kayole, gavana anafika Kayole aone shida ya mwananchi ni gani. Ukiangalia venye Kanjo wananyanyasa hawa wanabiashara wetu, si kwa ubaya, hata kama wewe ni mwananchi wa kawaida, lazima tuanze na hawa Kanjo. Mbona wanasumbua mwananchi mwenye anauza ndizi? Mbona anasumbua mwananchi mwenye anauza mboga? Lazima tuangalie hiyo shida. Hizo ndo sababu mimi nasema Babu asimame governor.
Nikuulize memba, kabla tufike hapo, nimesema kwamba Kanjo inasumbua yule mama anauza ndizi. Kwa hivyo katika serikali ya Babu Owino wanabiashara watalipa ushuru?
Ushuru lazima tulipe, lakini kuna njia mbadala ya kuelimisha huyu mama wa chini, umwambie tunataka leseni ambayo utaweza kuendeleza biashara yako. Si ati wewe ni Kanjo, ukifika hapo unachukua vitu za huyu mama unatupa kwa lori. Haistahili.
Pia na memba mwingine aweze kutupea.
Asante sana mwanabunge Bawa.
Power.
Tunaongelea mambo ya ugavana, mambo ya Nairobi, ambayo naona Sakaja aendelee kuwa gavana. Kwa sababu gani? Sakaja tu kitu anafaa arekebishe ni macartels. Macartels ni wengi hapo katikati, lakini akimalizana na hii mambo ya cartel tutapata maendeleo huku Chokaa. Juu ukiona kutoka Saika na kuendelea, ambayo tunasema tumesahaulika, lakini tukimaliza mambo ya cartel maendeleo itatufikia hapa ground. Ukifika Saika kuna hizi containers zimewekwa kwa barabara ambayo Chokaa hatujapata juu ya macartels. So tukiona gavana sasa, Tunaona anafanya kazi, lakini ucartel ndio wanaharibu yeye.
So cartels ni wa hapa Chokaa ama ni wa kule juu? Kwa sababu umesema kwamba kutoka Junction Saika ukuje wameweza kujenga hizo stalls, lakini kufika Chokaa hawajaweza kujenga. Je, macartels ni wa Chokaa ama ni wa wapi?
Ukiona mahali maendeleo imefika, kumaanisha macartel wanapendelea tumbo yao hii side ya Kayole na kurudi hii side ya Chokaa. So ni macartel ndio wameharibu hii side. So napendelea gavana atembee hii side yetu, aone ni nini kinaendelea. Hizo containers yenye amepeana inatosha hii side yetu? Tukienda mambo ya ati Babu akuwe gavana, Babu hawezi. Kama ameshindwa kutoa hawa macartels yenye ndio hizi vitu tufikie. By the way, so far tumesahaulika hapa Chokaa, kutoka Junction Kayole na kuendelea hadi huko Ruai tumesahaulika. Kwa sababu gani? Maendeleo hatufikiwi. Ukicompare ile side ingine na hii side kuna tofauti. Naweza sema hatuko Nairobi, lakini tuko Nairobi. So ukisema Babu aende kwa gavana na hata MP ameshindwa, ni kama tuko na mchezo hapo. Sasa we hata MP sioni hata nikimpigia Babu, hatoshi mboka. Hata Babu mwenyewe ni cartel. So kusema aende gavana haiwezi. Nairobi adai mtu kama huyo mwenye. Sasa gavana, ukiona Babu akiingia hapo, macartels itakuwa mingi, ushuru tutalipa juu. Asante sana, tutaendelea kutoka hapo.
Haya, pea memba mwenzako.
Okay, asante sana. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Okay, nikiongea kama bunge, kama deputy speaker bunge la mwananchi Chokaa, nikirudi upande ya governor, mi na support Johnson Sakaja. Na sababu ni mingi. Ni sisi kama raia ndio hatuoni sababu ni gani. Nikianza ile wakati tulikuwa na mafuriko ya maji pale CBD, naweza kumbuka hii maji ilitokea ya kuharibu. Sisi wenyewe tuliharibu Nairobi, sisi kama raia. Ndiposa baadaye tunakuja kulilia gavana wetu after tumeharibu sisi wenyewe, na pia kulilia serikali. Tumeona pia matokeo ni gani, iliharibiwa na sisi, na ndio tena serikali imeingilia kuirekebisha. Mi nikiongea hivyo, hata jana nimetoka CBD, nimekuwa CBD. Nairobi sahii inajengwa, gavana amejitokeza, anajenga CBD. CBD iko under construction, inaendelea, inajengwa. Pale mahali shida ilikuwa, sahii naona inarekebishwa. Yes, hata ukifika hapa, tuseme ukifika hapa kutoka Njiru ukikuja hivi, unaona hizi ma sewage zinafaguliwa, zile blockage zinafunguliwa, zinatolewa uchafu, ndo maji ikirudi tena ipate njia ya kupenya. Sasa mimi na support gavana wetu, na gavana wetu, mi nataka kukuambia we toka kuja ground, sisi ndo wenye power. Ule mtu atajitokeza, yeye ndo mwenye power. Before apitie sisi, tunamuuliza hiyo power ametoa wapi? Johnson Sakaja, usiogope, jitokeze, ukuje upige rally yako, sisi tuko nyuma yako, tutakusupport. Juu hata kama ni mambo na ma cartels, kila mtu hapa Nairobi huwezi kaa bila kukula nao watu. Kama sio kukula nao, hata huyu Sakaja angeenda kitambo. Sasa kama ni kukula nao, kula nao watu, lakini pia kazi tuone. Usikufe moyo, tutakusupport kama raia, utufanyie kazi. Unajua, hatuwezi sema mtu ni mbaya. Hata huyu tunasema Babu Owino kwa MP anatufanyia kazi, na pia ye kuna zile mabarabara jui hazijatengenezwa.
Sasa huwezi sema yeye ndio mzuri, ataangalia kila mahali haijatengenezwa hii Nairobi. Na sisi ndio watu wako sisi ndio tuko ground, tunajua ni hapa ni mbaya, hapa ni mbaya, ndio ifikishie mkubwa, ndiposa tuone maendeleo ile ambayo tunataka sisi kama wananchi. Kama ni mambo ya uchumi, mimi naomba serikali, nikirudi hapo, tunakuomba William Samoei Ruto. Mimi naongea kama mtu wa two term, governor two term, president two term, wapende wasipende, wale watu wanakuja kupinga serikali ni wale watu hata ukiwaangalia hawana namna, wanaweza fanya serikali nini? Power gani wako nayo? Wewe William Ruto, tunakuambia hii Kenya hii sahi, Raila alitufanyia kitu mzuri, ameleta bunge la wananchi Kenya hii, ili nyinyi kama viongozi msikie shida inatokea wapi kwa hizi vijiji. Tunakuomba William Samoei Ruto ujitokeze, ukuje kwa hizi mabunge zetu, usikie wananchi wako na shida gani. Sisi hatuwezi support wale watu wawili wanakuja, hawawezi kutuletea mabadiliko. Watatoa power wapi kama sio sisi? Sisi ndio power. Asante sana.
Haya, member.
Wananchi power. Mi yangu kwa hii race ya ugavana ningependa kusupport Sakaja. Reason, Sakaja number one ni mtu amejaliwa na watoto. Ukiona watoto wako shule za umma saa hii ni shilingi 5, mtoto amekula lunch, ako bado shule, siku imeisha hivyo. Number two, Sakaja ni mtu amekuza biashara kwa kawaida. Ukiangalia kwa barabara hizo vibanda wananchi wametengenezewa, at least ina boost biashara zao. Number three, nimesikia mkisema mafuriko, mafuriko, mafuriko. Number one, naweza sema kitu inachangia mafuriko ni mimi na wewe. Tukiweka uchafu wetu vizuri, mafuriko tutazuia. Yeah.
Speaker.
Yes, bunge power. Power. Yes, mimi yangu itakuwa tofauti. Na nataka kuongelea tu kwa ujumla. Maana wote hawa tunaongelea ni viongozi. Na kila kiongozi alikuwa kazini na bado wako kazini, ilhali wanataka kutafuta positions zingine. So mimi kwangu nitarai wanabunge ya kwamba before tuweke kauli ya kwamba tunataka mtu fulani, kuna vitu zile kama sahii ni viongozi, kila mmoja tuanze kumpiga msasa kama yeye. Tuanze na huyu wetu wa Embakasi East, yeye ndio mbunge wa hapa. Tuangalie kwamba hii kazi tulimpatia ya UMP ameperform vile inatakikana, ndiposa tunaweza muongeza cheo akuwe gavana. Na ule gavana mwenye ako kwa kiti, tuangalie vitu amefanya, tuweke kwa mizani, tunaweza muongezea muda aendelee kutuongoza. Kuna wengine pia wale hawajajitokeza na wale wamejitokeza. Ile naweza rai wananchi ya kwamba ni ile tu tuweke hao viongozi kwa mizani, tutembee hata sisi tuangalie vile wamefanya kazi, ndiposa by the time tunawachagua tusikuje kufanya makosa ile tumezoea kufanya, ya kwamba tukishachagua mtu ndio tunaanza kupiga kelele, mara hujafanya hii, hujafanya kazi. This time tunataka sisi wenyewe, vile mmeongea kwa uzuri ya kwamba Nairobi imesambaratika, sijui tuko na ukosefu wa drainage, takataka imekuwa mingi, sijui nini imekuwa nini. Kila constituency hapa Nairobi tuko na viongozi, tukianza na UMCA au ni viongozi wa chini, nao ndio macho ya governor hapa ground. So before tulaumu governor Inafaa tuanze na nani? Na MCA ndio tufikie MP, alafu ndio tufikie governor. So kabla tulaumu wale wa juu, tulaumu hao wa chini. Juu tukisumbuliwa na mafuriko hapa Chokaa, governor hajui Chokaa, lakini ako na macho yake hapa Chokaa ama hapa Mihango yenye ni MCA. Hizi mradi ndogo ndogo kama hizi zenye mlikuwa mnaongelea hapa, hizi ni mradi nafaa MCAs ndiye afanye, si governor. So hii ukiona vitu kama hizi ziko hapa, ni MCA amelala kazini. So ni wajibu wetu kuenda kuamsha MCA, tumwambie umelala kazini, ndiposa Nairobi inaonekana iko nini, iko na uchafu. Ukikuja hapa chini Chokaa kuna soko hapa panauzwa vitu, unapata wale wamama wa vibanda by the time washadondoa mboga, hizo mitaro ndio wanaona kama dumping site. Gavana atoke City Hall akuja angalie mtaro zenyu, zile vitu sisi kama wananchi tunaweza angazia. So makosa inaanza na sisi. The time tunafuatana na gavana huko juu na tumeacha MCA, makosa ya gavana tunaangalia na tuangalia MCA, sisi ndio tuko na shida. Tukienda kwa MP, MPs hata before tuliwaambia ya kwamba hii pesa ya CDF iwekwe kwa kikapu moja, watoto walipiwe shule na huko na Ministry ya Education. Wamekwamilia hiyo pesa kwa nini? Juu hiyo ndio wanatatua nayo shida zao, hiyo ndio wanatolea wengine kama hongo, hiyo ndio wanatumia kucampaign nayo, kurai Wakenya, kuwapatia handouts ndio tuwachague. By the time tushawachagua, wakienda itakuwa ni hivyo. Na hiyo ndio maana niliwaambia tuanze na kuangalia ile kazi tuliwapatia wameperform. Kama wewe mwenyewe ulisema ya kwamba unatarajia kwamba Babu Owino akuwe governor Nairobi, hapa Embakasi East ameperform, amefanya kazi ile tulimchagua aende afanye na amefaulu, yenye tukiangalia track record yake tunaweza sema ya kwamba sasa huyu jamaa ameperform, tumuongezee cheo akuwe governor. Na kwa wale wamesema ya kwamba Sakaja aendelee, pia tuangalie track record yake, ni nini amefanya, ni nini tulikuwa tunatarajia afanye. Na tukiangalia sasa, tukiwapatia marks, tukiwaweigh kwa ratili, tuone ya kwamba huyu hata kama alikuwa chini na alikuwa na cheo kidogo, lakini jinsi ameperform anazidi ule ambapo tukimweka pale ataperform zaidi, na ule ako pale vile ameperform tunaweza angalia ya kwamba tunaweza muongezea ama imefika muda tumng'atue tuweke mwingine juu ya hii na hii. Na la mwisho ni ya kwamba this time tusichukue maoni kutoka kwa viongozi. Sisi wenyewe tukae chini, tumejua sisi ni wanamihango, wana Embakasi East, tumejua shida zile tuko nazo. So hizi shida zetu tutembee, tuziangalie, tulete, tuziweke kwa meza. So waheshimiwa wakikuja juu, unapata by the time tushawachagua hata waishi na sisi, hawajui tunapitia nini. Unapata mtu anatoka huko Kileleshwa anakuja kusimama hapa Embakasi East, anataka kutuongoza na hajui shida zetu. So this time ni high time sisi wenyewe tuchukue shida zetu tuweke kwa meza, wakikuja tuwaambie ni hii na hii ndio shida yenye tuko nayo. Kama uta manage kututatulia hizi shida zetu sawa, kama utaweza then kanyaga kubwa kubwa ukisonga. So hiyo ndio nataka tuangazie track record yao, kila mmoja kitu amefanya, kitu hajafanya, then tujue ya kwamba